Nitayafanya kwa uaminifu kabisa, ikiwemo jukumu la kuombea matoleo ya wale ambao wamefanikiwa kuleta katika majira haya. Na kabla sijaanza hotuba, nataka niwaambie faida ya kutoa sadaka ya shukurani. Na mimi ni district pastor kule kwangu, na ninazungumza kama mchungaji. Ni kweli field au conference wanatuletea magoli, tunaletewa target kama 200,000, 300,000. Hata nami hapa ukiangalia ninatakiwa nitoe zaidi ya 200,000 kwenye camp meeting yangu, zaidi ya 200,000. Ukiangalia hapa pastor, ningekuonyesha hapa utaona nahitajika zaidi ya 200,000 kwenye camp meeting yangu. Inaanza Jumapili. Na kule kwenye makanisa sikutoa kwamba wewe utaleta hii, wewe utaleta hii. Kwa nini ninafanyaga hivyo? Hivi mimi ungenipatia goli la shilingi ngapi mimi? Yaani ungetakiwa, yani wewe ungeambiwa unipangie mimi nilete, ungenipatia shilingi ngapi? Yaani ni tuko kanisani hivi. Ile tunapeana ile kwamba wewe utaleta sadaka ya shukrani kiwango fulani, au nyie mpeani hivyo? Si mnapeana eh? Haya, mimi ungenipea ngapi? Mimi. Asante. Wewe ungenipea ngapi kule Mombasa? Yaani mimi hata usi umepewa ya kwako kwenye kempu yako eh? Haya, mimi ungenipa ngapi? Hebu tuwe serious kidogo. Yaani mimi ungenipa ngapi Jonathan? Kwa hela ya Kenya ungenipa mimi ngapi? Ungeniambia shilingi labda 2,000, si ndio eh? Au 1000. Shilingi 3,000 ni sawasawa na shilingi 60,000 ya Tanzania. 3,000. Maana kama 1,000 si 20,000. Sasa 3,000 inafika ngapi? 60 au 50 na ndio 60 hiyo hiyo. 60 60. Jamani watu wa Mombasa vipi? Sasa mimi unanipatia shilingi 3,000 ambayo ni shilingi 60,000 ya Tanzania. Na nikiangalia mimi nikiumwa sina bima, ila kutoka nyumbani kwangu tu ninapokaa kwenda ni shilingi 250 ya Kenya. Yaani kutoka kwangu kwenda hospitali 250 kwenda na kurudi 5,000. Hiyo ni nauli. Hapo sijaenda kuregister. Na nikienda kuandika kwa hela ya Kenya tena. Jamani hela ya wapi? Ya Kenya ni 5,000 tena. Nafungua file. Hapo sijaenda sasa kumuona daktari. Sijaenda kumuona dogo sana. Sana ni 250 ya Kenya. Hicho ni kipimo kidogo. Ni 200 na ngapi? 250 jumlisha 5,000 na 5,000 imekuwa shilingi ngapi? 500 na 500 imekuwa shilingi ngapi? 1250. Hapo sijapimwa kipimo kingine. Aidha naweza nikapimwa vipimo vingapi? Basi vyote tufanye ni 250. Hakuna CT scan sijaweka hapo, ultrasound sijaweka hapo, yani sijaweka hiyo. Umeweka tu 250, weka mara tatu. Ngapi? Acha hapo, sijaandikiwa dawa. Sindano. Sijaandikiwa kwamba utaenda utatumia hii. Alafu eti Mungu wangu unalinganisha na shilingi 60,000, 3,000 ya Kenya. Aliyebarikiwa zaidi imempasa kutoa zaidi. Jamani simseme amen. Sasa wananipa shilingi 3,000 na nina uwezo wa kutoa shilingi 6,000. Wamekosa ngapi? Tumeliingiza kanisa la Bwana hasara. Kwa hiyo mtu ana shilingi 6,000 anatamani kutoa 6,000 lakini anaambiwa wewe goli lako ni shilingi 1,000.
Anasema nimekwisha kumaliza, nimetoa tayari 3,000 yangu, na wala ana enjoy kanisani. Tena anaona amefanya. Ngoja niwaambie, sadaka ya shukurani inatakiwa familia iketi chini, iwazi yale makuu ambayo Bwana aliyowafanyia kwenye maisha, alafu wakubaliane kama familia, tunampelekea nini Bwana? Ela tena unanielewa? Madam unanisikia? Sadaka ya shukurani inatakiwa familia inaketi chini. Inaketi chini na kupiga hesabu, hesabu baraka za nani? Za Bwana. Utagundua jinsi alivyokuwa mwema. Hata gauni yako sio 3,000. Sio 3,000. Ni pesa nyingi, wewe mwenyewe shahidi unafahamu. Rafiki zangu wa Mgongeni, niliwaambia hata ile suti ile ni shilingi 5,500. Ile suti ile. Yaani ukitaka kwa bei ya jumla, tunasema bei ya watu wengi. Ila ya mtu mmoja unakuta ni 8,000 ya Kenya. Alafu Mungu unamlinganisha na 3,000. Biblia inasema katika zile siku za sikukuu, mambo ya Lawi yanasema na Kumbukumbu la Torati, wakasogea kwa Bwana. Lakini waliposogea kwa Bwana katika sikukuu za vibanda, hawakwenda mikono gani? Na ngoja niwaambie hili. Kama atakuja ibadani na hana matoleo, hajaabudu. Mchungaji, yeye unataka kutuambia nini? Ibada ili iwe kamili inatimia. Chukua hiyo mambo mangapi? Jambo la kwanza neno, si linahubiriwa hapa? Jambo la pili nyimbo, si zinaimbwa hapa? Jambo la tatu maombi, si yanaombwa hapa? Jambo la nne ni sadaka. Mpaka ufunuo iliyofanyika bila matoleo. Na ndio maana utaona kule kwangu hata nimetumiwa mimi na conference, ila sijawapa kwamba oh, kila mtu atoe hiki. Nimewaambia fanyeni kama Bwana alivyowabariki. Na nina imani kubwa ya kwamba nitaenda zaidi ya kawaida. Nitavuka mbali, mbali mno sana. Mbali mno sana. Kuna mtu yuko hapa, yeye hajashiriki kutoa sadaka ya shukrani. Ila anasema natamani kabla ya Sabato na mimi nishiriki kutoa sadaka ya shukrani. Huyo mtu sinimuone mkono wake. Anatamani kushiriki sadaka ya shukrani, ila hajashiriki kuanzia ibada imeanza, kuanzia tumeanza makambi, bado hajatoa, na anatamani kutoa akakae na familia yake. Nione mkono wake juu. Si usimame. Si usimame. Bwana akubariki sana dada yangu. Bwana akubariki sana. Yuko mwingine anatamani kushiriki baraka wa kutoa, akaketi na familia ili ampe Bwana kwa baraka alizomfanyia. Yuko mtu mwingine? Yuko mtu mwingine mahali fulani? Yuko mtu mwingine? Ninaomba unipatie bahasha. Mpatie huyo dada. Mpatie tu huyo dada. Nenda nyumbani kafikirie kwamba nitakwenda kumpatia Bwana nini. Huna fedha ila una nguo mpya hujaivaa, ilete kwa Bwana. Huna fedha ila una mahindi nyumbani, leta kwa Bwana. Huna fedha ila una kuku, leta kwa Bwana. Yuko mtu mwingine? Yuko mtu mwingine anyoshe mkono mahali fulani? Nyosha tu mkono vizuri. Mpatie dada, mpatie dada pia. Elda, mpatie, mpatie, mpatie. Asante sana. Yuko mtu mwingine mahali fulani? Nataka niombe tu kwa ajili yao. Yuko mtu mwingine anasema naenda kukaa na kutulia pamoja na familia yangu. Natamani kushiriki sadaka hii, si kwa mazoea, nikaitoe kwa kadiri Bwana alivyonibariki. Ninaomba mtu mwingine. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Mpatie pia bahasha huyo naye. Mpatie bahasha huyo naye. Pastor, fungua kutoka. Kutoka, kutoka. Yuko mtu mwingine? Yuko mtu mwingine? Yuko mtu mwingine mahali fulani? Basi tuombe. Baba yetu, sadaka ya shukurani si mazoea, bali tunakushukuru maana unastahili kushukuriwa. Yuda walifanya kwa mazoea, ndio maana wakakataa sadaka zao. Yuda walifanya kwa mazoea, ndio maana ukawakataa na wao wenyewe. Lakini waliochukulia kwa uzito sadaka ya shukurani, Wakienda wakiwa wameishika kwa machozi ya furaha kwa namna ulivyowalinda Bwana, baraka waliziona kwenye familia zao. Wako waliotoa mchana na wako wengine jioni ya leo wamechukua tena bahasha. Wanasema tunakwenda kuketi na familia zetu, tunakwenda kutazama ukuu wa Bwana kwenye maisha yetu. Baba, nenda katazame na kufikiri pamoja nao kwa jina la Yesu. Amen. Somo la leo kwa masaa machache lina kichwa kinachosema kutii wito wa Bwana. Mwambie mwenzako kutii wito wa Bwana. Ikikupendeza mshike mkono, mwambie kutii wito wa Bwana. Ninahuzunika kama mchungaji ya kwamba wanafiki mbinguni hawaendi. Ninasikitika kama mchungaji ya kwamba wenye wivu mbinguni hawaendi. Ninaumia sana moyoni mwangu nikitazama wasiojua kusamehe mbinguni hawaendi. Ninaumia sana moyoni wambea. Jamani wa nini? Mbinguni hawaendi. Ninaumia sana watu wenye midomo midomo wanaopenda kusengenya wengine, wasengenyaji mbinguni hawafanyi nini? Hawaendi. Ninaumia sana wachawi mbinguni hawafanyi nini? Hawaendi. Ninaumia sana mchungaji Zawadieli nikitazama watu wanashindwa kuheshimu ndoa zao, wanafanya uasherati, mbinguni hawafanyi nini? Hawaendi. Hawaendi. Hawaendi, pastor. Hawaendi. Na hayo sio maneno yangu bali ni maneno ya Bwana. Mchungaji, umeyapata wapi hayo? Soma Ufunuo 21:8. Ufunuo 21:8. Somo la leo linasema kutii wito wa Bwana. Soma msomaji.
Biblia inasema bali waoga,
Biblia inasema bali wa nini?
Waoga
Jamani, mbinguni hawaendi.
Na wasioamini,
Na wale wasioamini mbinguni hawafanyi nini?
Hawaendi.
Hawaendi.
Na wachukizao,
Na wale wanaopenda kuwachukiza wengine, yani hawatamani kumuona mtu mwingine akiwa na furaha, hao mbinguni hawafanyi nini?
Hawaendi.
Hivi unajua kuna mtu tu yani kazi yake ni kuchokoza wengine, ni kutaka tu wengine wachukie. Yani nini? Yani anawashwa washwa kusababisha wengine tu wachukie. Yani yeye ni yani hao mbinguni hawafanyi nini?
Hawaendi.
Hawaendi. Ukiona mtu anakukosesha amani, mtazame, muonee huruma, maana yeye haendi, wewe utaenda.
Amen.
Sina matulia kidogo.
Na wauaji, Wanaoua.
Na wale wanaofanya nini? Wanaoua. Mbinguni hawafanyi nini?
Na wazinzi,
Wale wazinifu mbinguni hawafanyi nini?
Hawaendi.
Sio mimi, ni Biblia. Kataa ya kwangu mpaka Biblia tutakupima kichwa.
Na wachawi,
Na wachawi, jamani, mbinguni wanaenda?
Hamna.
Hawaendi.
Na wanaoabudu sanamu,
Wale wanaoabudu sanamu mbinguni hawafanyi nini?
Hawaendi. Na waongo wote,
Wale waongo uko Nile Road, lakini unasema unajua niko wapi?
wote
Niko Buruburu. Mbinguni hawafanyi nini?
Hawaendi.
Hawaendi. Na nilikuwa nikisoma mchungaji, katika dhambi ambayo iliyolishikilia kanisa la Bwana ni uongo na uzinifu. Dhambi ambayo imekamata watu wengi. Tena anakuambia kuna uongo mzuri mchungaji, uongo ni uongo. Mzee wa unabii alitufundisha akasema Ibilisi ni baba wa nini? Anasema na waongo wote. Malizia msomaji.
Biblia inasema sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto,
Biblia inasema sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo nini?
Moto na kiberiti.
Na kiberiti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Mwambie mwenzako badili mwelekeo. Mwambie mwenzako badili mwelekeo. Mlango uko wazi, mlango wazi uo, Yesu ame ufungua na hakuna.
Mla uli achwa wazi kwangu, kwangu, mlango huu kaa wazi, watu waokole. Ewe maskini na mata ho mla. Kuitii sauti ya Bwana, mlango uko wazi. Oli achwa wazi kwangu, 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 kwangu wazi. Kama kuna mtu atakupigisha story wakati huu, mwambie subiri kidogo, niko kwenye ibada. Huyo ni shetani wako atakayesababisha usiokolewe. Hata kutusikiliza na kupiga story katika ibada, mbinguni hufanyi nini? Maana niliposema hukusikia. Kutoka 12:1. Kutii sauti ya Bwana. Kutoka 12:1.
Biblia inasema Bwana akanena na Musa na Haruni.
Biblia inasema 12 Mwanzo, sorry, Mwanzo 12, sorry, Mwanzo 12:1.
Mwanzo 12.
Mwanzo 12:1, kuitii sauti ya Bwana. Mwanzo 12. Mwanzo 12 aya ile ya kwanza msomaji. Mwanzo 12, Genesis 12 verse 1. Mwanzo 12.
Biblia inasema Bwana akamwambia Abramu,
Biblia inasema Bwana akamwambia Zawadieli, akamwambia Abraham,
Abramu, toka wewe katika nchi yako,
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako, na nyumba ya baba yako,
na jamaa zako, na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
uende mpaka katika nchi nitakayokuonyesha.
Mstari wa pili Biblia inasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
Mstari wa pili anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki, na kulikuza jina lako,
na kukubariki, na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
nawe ufanyike kuwa nini?
Baraka.
Hilo ndilo neno la Bwana. Jamani, hilo ndilo neno la Bwana. Baba, kwa dakika chache tena zungumza nasi kwa jina la Yesu. Amen. Habari za Abraham ni habari ambazo watu wengi wamependa kuzizungumza, lakini leo natamani kuleta habari ya Abraham, obey and nini and live, disobey and perish. The choice is yours. Abrahamu wakati huu anaitwa, licha ya kutoka katika Uru ya Wakaldayo, watu ambao ibada zao zote zilikuwa ni za miungu. Muda unitoshi ningalizungumza haya. Kuna kitu nataka nizungumze. Wakati kitabu cha Mwanzo 12, Mwanzo 12, Bwana anazungumza na Abraham. Abrahamu tayari ana miaka 75. Ni miaka mingi sana, miaka mingi sana kwa sasa. Zamani ilikuwa ni midogo, ila kwa sasa mwenye miaka tu 50 anatembea kama miguu inarudi nyuma. Abrahamu anaitwa kwa miaka 75, na sauti hii inazungumza Abrahamu akiwa amepumzika, ikimwambia Abrahamu, toka uende katika mahali ambapo wewe mwenyewe hupajui, lakini mimi ninayekuamuru kutoka ninapafahamu. Wito wa Abrahamu ulikuwa si wito rahisi. Amesema nimekuwa nikisikia sauti mara nyingi zikiniita, lakini sauti ya safari hii si ya kawaida Elda. Sauti ya wakati huu mbona nimeisikia tofauti, tena inaniongoza niende mahali ambapo hata mimi mwenyewe sipafahamu. Niulize swali, unaweza kwenda mahali ambapo pafahamu? Yani kwenda kwenda tu. Si rahisi mno hivyo. Sio rahisi. Sio rahisi. Nakumbuka wakati huo Abrahamu ana miaka 75 na tayari amekwisha kujiwekeza kiuchumi, maisha yake yanasonga.
Ni sawasawa na kusema ni ngumu kumtoa Teri hapa Nairobi na kumhamisha mahali pengine, maana tayari hapa ameweka mizizi. Yaani hapa anajua nikiingia pale nitatoka na 100 au na 200, alafu muhamishe aende mahali pengine. Ni sawasawa na kusema ni ngumu mchungaji Zawadieli kunitoa Tanzania na kunileta Kenya Nairobi hapa. Kwanza hata nikipita sioni kwamba hela nitapata pataje, yani sioni. Yaani sielewi. Yaani hata nikipita hivi nasema hivi hawa watu wanatafutaje hela? Yaani mimi mwenyewe sielewi. Lakini ukiniambia tubaki Tanzania, naweza nikakwambia asubuhi mpaka jioni naweza kuingiza shilingi 1000 ya Kenya au 2000 ya Kenya. Najua naingia hapa nitatokea pale, nitatokea pale, nikirudi mfukoni ninaye. Teri hawezi kufanya hivyo Tanzania. Hata wewe mwenyewe ni shahidi. Watu wa Migongeni, nikikutoa hapa, achia hapo, wewe umetokea Mombasa. Nikikuleta hapa unaweza ukateseka hata kula, lakini ukibaki Mombasa unajua namna ya kula. Abrahamu anaitwa miaka imeenda, miaka 75. Miaka ambayo imesonga mno sana, lakini Abrahamu anaisikia sauti ya Bwana akiambiwa toka uende katika mahali ambapo nitakapokuamuru. Ngoja niwaambie, wito huu nimesema ulikuwa si wito wa kawaida. Muda unitoshi ningalizungumza habari za Abrahamu na ndugu zake. Abrahamu alikuwa ni mtoto wa Tera. Ndugu zake alikuwa ni Nahori pamoja na nani jamani? Na Haran. Hiyo ilikuwa ni familia ya kina Abrahamu. Na Abrahamu alikuwa ni kijana mzuri tu, mkubwa, mzuri kabisa. Tena mwenye heshima, anayeheshimika nyumbani. Na Abrahamu katika watu ambao mzee Tera alikuwa akiwatazama sana, alikuwa ni Abrahamu. Nilikuwa nikisoma sana habari za kisa cha Abrahamu. Inasema hivi, katika habari ya ibada ilikuwa inatendeka pale nyumbani, Abraham baba yake alikuwa akimpatia kipaumbele na kumwamini, maana alikuwa ni mtoto anayefaa kufundishika. Mtoto anayekutii na kufundishika, rafiki, anakuwa rafiki yako. Na ngoja unielewe vizuri. Na ndio maana hata Abrahamu wakati anatoka, hata baba yake licha ya kwamba hakuelewa, lakini Abrahamu alionyesha upendo wa dhati kwa baba yake, maana baba yake alikuwa anampenda Abrahamu. Muda unitoshi ningalikuambia hata kuzikwa kwake ilikuwaje baba yake Abrahamu. Muda hautoshi ningalikuambia hilo. Abrahamu anaisikia sauti ya kutoka, anamwangalia Nahori ambaye amemuoa Milka, anamwambia Nahori, imetupasa kwenda. Anaambiwa Abrahamu, una akili timamu? Yaani wewe tuko hapa, uchumi wetu tumewekeza hapa, mifugo tunayo hapa, mashamba tunayo hapa, unatuambia eti umesikia sauti twende. Iko vizuri kichwani? Abrahamu, una changamoto kichwani. Umri umesonga, badala ya kupambana maisha yaliyobakia, heri tufie hapa Haran, maisha yakomee hapa, kuliko utoke uende mahali tena ambapo hupajui. Ngoja nikwambie, Bwana anapozungumza na wewe sio wote watakao kuelewa. Narudia tena, Bwana atakaposema nawe si wote watakao kuelewa, na usitamani watu wakuelewe, tamani Mungu akuelewe katika jina la Yesu. Unajua si rahisi sana Yusufu kuaminika ya kwamba hakutaka kumbaka mke wa Potifa, lakini hakutaka kueleweka na wengi, alitamani Mungu amuelewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ham anazungumza na ndugu zake, anazungumza na Nahori, anazungumza na Haran, anazungumza na mke wake Nahori anaitwa Milka, anazungumza na mke wake Haran ambaye ni mama yake Lutu, anamwambia tutokeni twende. Familia inamwambia Abrahamu, kama ni kichaa wewe umechanganyikiwa. Hutanielewa leo. Kipindi fulani nikaumwa appendix, kidole tumbo. Nikapelekwa hospitalini, hospitali kubwa sana. Nilipofika pale nikaangalia umri nilio nao, kuoa sijaoa bado, ni kijana mdogo, alafu natakiwa nifanyie operation. Usije ukajaribu. Nikamwambia daktari, akanipeleka kwenye ultrasound, akanipaka yale mafuta, nafikiri waliofanyiwa hivyo wanaelewa. Kile kidude akakishika akawa anafanya hivi. Anaangalia pale kwenye nani, kwenye kale ka TV kake. Eti anasema, umeona? Umeona kilivyokaa? Umeona eh? Sasa siku tunakupa dawa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu tunakufanyia operation. Nikamwambia hapana. Hafanyiwi mtu hapa. Baba alikuwa amekaa nje. Aliposikia akaniambia, acha ubishi wewe na dini zako utakufa. Nikatoka mchungaji. Siku ile nikafasting mpaka kesho yake sikula chochote. Namwambia Bwana, na umri nilio nao eti nifanyiwe nianze kuwa na pancha mwilini, nimekataa. Siku ya kwanza ikaisha, kwenda siku ya pili nguvu zikaanza kuisha katikati ya mfungo. Sijala chochote.
Namwambia Mungu, naomba nisaidie, mimi operation nimekataa. Nimekwambia usije ukajaribu wewe hilo kama huna imani na Mungu wako. Kila mtu ana mahusiano yake na Mungu. Wakati huu sasa naelekea siku ya tatu, nguvu zinaanza kuniishia, nikanywa maji. Kamwambia Mungu, nakunywa maji lakini unajua imani yangu ya kwamba operation nimekataa. Ikafika ile siku ya tatu na dawa nimekataa kunywa. Dawa nimekataa kunywa. Wanaitwa wale kwenye vipimo tena. Nikapelekwa pale. Wanasubiri ile mapema mapema ndio naangaliwa ile. Basi nikaenda nikatulia kidogo kwa muda, wakaniambia vipi hapo? Wakanipima pressure sijui nini na nini nini. Kabla sijapelekwa huko ndani nikamwambia nimesema operation hapana, niingizeni kwanza kwenye ultrasound tena. Nikafika pale, si nilikuwa nasikia maumivu makali nikitembea hivi, ila nikasikii tena kila siku ya mfungo. Basi nikafika pale, akapaka tena yale mafuta sehemu hii hapa, nakumbuka kushoto, akapaka vizuri, akachukua kile kitu akawa anakipitisha hivi. Sasa eti ananiuliza kiko wapi? Namwambia si ulisema kipo? Kiko wapi? Alo, mbona hakionekani? Alitoka akasema acheni Mungu aitwe Mungu. Sio wote waliomuelewa Abraham akiwaambia ndugu zake tutoke. Narudia tena. Hata baba yake mzazi akamwambia Abraham, nimekupatia boma hii, nikakupatia na mali, nikakupatia na vitu ili uweze kuviendeleza. Badala ya kuendeleza mali eti unakimbia. Alafu unaenda mahali ambapo hupajui. Abrahamu akamwambia baba, ni sauti nyingi nimekuwa nikizisikia kwenye maisha yangu, lakini sauti ya safari hii si ya kawaida. Mwambie jirani yako, jifunze kuisikia sauti ya Bwana. Mwambie tena, jifunze kuisikia sauti ya Bwana. Kuna wakati sauti ya Bwana inaweza ikaja kwa ajili ya Gaddafi amesimama hapa anakufundisha afya, ni Bwana anayesema nawe. Je, uko tayari kuitii sauti ya Bwana? Abrahamu alitii wito wa Bwana. Alipoona ya kwamba ndugu zake wanakataa, alipoona kabisa ya kwamba Nahori anakataa, alipoona mke wake Nahori ambaye ni Milka anakataa, alipoona Harani anakataa, alipoona mke wake Harani amekataa, akaangalia kijana mdogo, tena ni mtoto wa ndugu yake Lutu, anamwambia hata kama wote wamekataa, mimi tutakwenda wote. Jamani, simseme amen. Tutaenda. Ninavuta picha. Wakati ndugu zake wote wanamkataa, ninaona mke wake anasimama naye, anasema mume wangu, hata kama wengine hawatakuelewa, lakini mimi ninakuelewa, tutakwenda pamoja. Nilipata fundisho kubwa sana. Tamani kwenye maisha yako Mungu akupe mtu ambaye atakaye kusupport katika shughuli zako zote. Siseme amen. Kosa mtu wa kukupa hela, kosa mtu wa kukubeba, lakini pata mtu wa kukuombea kwenye maisha. Pata mtu ambaye katikati ya zoruba ukilia utalia pamoja naye. Abrahamu anapata nguvu, anasema ni kweli ndugu zangu wote mmenikataa, lakini mke wangu amenitia moyo. Na ndio maana nakwambia katika kitu kizuri kwenye maisha yako, wanandoa ambao uko hapa, penda mke wako sana. Kuna mtu amenielewa amesema amen. Penda mke wako. Ngoja nikwambie, yani mtu wa kwanza ukiwa umelala pale kitandani Eldateri, atakayesikia unaumwa mafua ni mke wako. Wewe mdharau tu, mchukulie wa kawaida sana. Mchukulie wa kawaida sana. Vijana wa kule kwetu wanasema usimchukulie poa. Usimuone ni wa kawaida. Yaani yule ndiye ana uwezo. Una ndugu yako mliyezaliwa tumbo moja, lakini anaweza akashindwa kukuogesha, lakini mke wako ukiumwa anaweza kukuogesha. Sara anamwambia mumewe, hata kama wengine watakukataa, mimi tutaenda wote. Safari ikaanza. Kile kitendo kilimfanya Bwana ashindwe kutulia. Jamani, narudia tena, kile kitendo kilimfanya Bwana ashindwe kunyamaza. Ngoja niwaambie, nizungumze kama mzazi kidogo kwenye familia. Mtoto akifanya kitu kitakacho kufurahisha, hata ukiona nguo ya shilingi 5,000 huoni shida kumnunulia. Jamani, uongo kweli? Hebu vuta picha. Tumesema jina la kike anaitwa nani? Atieno. Wa kiume Otieno. Sasa umempa Atieno kazi asubuhi ya kwamba Atieno, wewe utaosha vyombo, utafagia kwa boma, na ukimaliza hapo utapika na chai. Alafu wewe Otieno utaenda kukata majani ya ng'ombe. Ukimaliza hapo ng'ombe wapate chakula. Ukimaliza hapo utafagia banda la ng'ombe. Alafu umeshangaa umeenda kazini umerudi, Unakuta Atieno amefagia, amepika vizuri, ameweka vitu vizuri, lakini Otieno ng'ombe kwanza, ukiwa unakuja ng'ombe wanaanza kukulilia, hawajapewa chakula na banda ni chafu. Swali, kati ya wale wawili nani utamfurahia? Kwa nini umemfurahia Atieno? Ametii, akasikiliza. Swali, ukaona kuna blouse nzuri hapo sokoni, Ukaona kuna kasketi kazuri, ukaona kuna high heels nzuri hivi, hata kama inauzwa kwa pesa nyingi na una hela, utaacha kununua? Kwa nini unanunua? Kwa sababu amekufurahisha. Kitendo cha Abraham, elda kutoka Bahati, alipotii tu sauti ya Bwana, Bwana hakutulia. Aya ya pili anasemaje? Sikia 12:2 akasema, sikia jambo la kwanza, mambo manne muhimu. Biblia inasema
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
jambo la kwanza, Bwana akashindwa kunyamaza, akasema kwa sababu umenitii, nami nitakufanya kuwa taifa gani?
Kubwa.
Jamani, simseme amen. Yaani mtu ambaye alikuwa hana mtoto, muda haunitoshi ningalizungumza hilo. Mtu ambaye alikuwa bado mno, anaambiwa wewe kwa kuwa umenikubali. Jamani tii ufanye nini? Jamani tii ufanye nini?
Uishi.
Ngoja niwaambie, anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Kwa Abrahamu inatokea haitokei?
Inatokea.
Anaambiwa jambo la kwanza, nitakufanya kuwa taifa gani?
Kubwa.
Jamani, imetokea haikutokea?
Ilitokea.
Hilo ni jambo la kwanza. La pili, nitafanya nini?
Bariki.
Utakapoisikia sauti ya Bwana, anasema kwa sababu umenisikiliza mimi Abraham, kwa sababu umetii mapenzi yangu, jambo la pili, sitanyamaza, nitakubariki. Ukitii utakula mema ya nini? Bwana akatangaza baraka. Bwana akashindwa kutulia. Ngoja nikwambie, utakapotii sauti ya Bwana, unamfanya Bwana asitulie, unamfanya Bwana asinyamaze. Yaani anakuwa na kiherehere kitakatifu akikutazama ya kwamba mwanangu umenikubali, mwanangu umenikubali, umeamua kuacha kazi zako, umekuja kwenye kwaya, umeamua kuacha mambo yako, umekuja kwenye makambi. Ngoja nikwambie, unapoamua kuacha vyote hivyo, Bwana hanyamazi. Hakuna kitu kigumu mchungaji kama kuondoka mtaani kwako alafu kuna maandalizi ya makambi. Ni ngumu mno hiyo. Utanielewa vizuri hiyo labda. Maana inampasa mchungaji kukaa vikao vyote na ajue kinachotendeka ni nini, kitakachofanyika ni kitu gani. Ngoja nikwambie, kwa sababu ninajua ninayemtumikia, nikasema Bwana atafanya vya kwangu, mimi nakwenda kufanya vya Bwana katika jina la Yesu. Si jambo la kawaida. Nazungumza na mtu aliyeacha kazi juma hili, akaja kwenye makambi, Bwana hatanyamaza. Na kuketi kwenye kamati ambayo haina hela, tena unaongoza kwa shida, kwa kuanza kushika watu mashati, kuanza kupambana na watu. Rafiki, kwa sababu umeacha vyote ukamheshimisha Bwana, Bwana atakuheshimisha. Kuna wakati Bwana atanyamaza tu, atasema kwa sababu umeamua kuacha vyote hivyo, watu wa mgongeni. Kuacha biashara yako si jambo la kawaida. Hata kama inakupatia 100 kwa siku, si jambo la kawaida. Ni heri kupata 100. Hata kama inakupatia 50 kwa siku, elda, si jambo dogo. Kuacha kazi yako teri, kufunga biashara au kuacha kwenda kazini, kuacha mambo yako madam, kuja kufundisha hao watoto na kuruka nao, tena wakati mwingine ukaonekana kama mtoto. Tena kuna mwingine anakuangalia afu anakudharau. Mwambie hakuna shida, ni dharau, ila kwa Bwana una faida. Unajua tunapofanya kazi ya Bwana tunadharaulika sana. Mwingine anakuambia hana kazi. Huenda ameingia kwa kwaya kwa ajili ya kutafuta warembo. Huenda ameingia kwa kwaya kwa sababu anatafuta kujulikana. Huenda ameamua kuja kanisani kwa sababu sio anataka mahali pa kuzikiwa. Wewe kanyaga taratibu. Hatukukosa mahali. Hatukuishiwa fedha. Hatukuishiwa kupambana maishani, ila tunajua tunayemtumikia. Mtu akikudharau hata pale kazini, anaacha kuja kazi, sijui anakwenda huko, mwambie ninajua ninayemfuata. Jamani, haleluya. Bwana alipomtazama Abraham, ameitii sauti yake na kutoka. Jambo la kwanza akasema nitakufanya kuwa taifa kubwa, lakini jambo la pili nitakubariki. Sikujua hata siku moja mimi ningekuwa na gari. Sikujua. Sikujua kwamba ningekuwa na nini? Yaani sikujua. Yaani sikufikiri. Maana si kitu rahisi. Lakini ngoja nikwambie, siku nilipoamua kumtumikia Bwana, licha ya kwamba nilikutana na changamoto hata kwenye familia, hata yule baba aliyeniambia tajua mwenyewe, Nilipopata gari ya kwanza Corolla engine 5-way Corolla, nilipoipata 110 pap, wa kwanza kumpa alikuwa ni yeye. Mpaka leo ukifika kule ushago kwetu anaitumia. Nikamwambia mzee, gari hii kwenye ile kazi ya kuambiwa barikiwa, hii hapa. Bwana akisema atakubariki, atakubariki. Bwana akisema atakusaidia, atakusaidia. Mwanadamu mwenzako anaweza akakuahidi kesho asubuhi, tunaelekea shamba wote, naomba udamke haraka. Ukifika pale kale kabaridi ka asubuhi, anakuambia mwenzangu nina homa, mwili haujakaa vizuri. Anaweza akapostpone, lakini Mungu akisema hawezi kupostpone. Simseme amen. Huyo ndiye Mungu unayesema habari zake. Si kuna mtu aliwaahidi huenda tutaondoka wote tutaelekea Nairobi. Wakati wa kwenda hayuko hapa. Hayuko hapa. Sikia nukuu hii. Sikia hii niwaambie ndugu zangu. Ili Mungu amstahilishe Abraham kwa kazi kubwa kama mtunzaji wa maneno matakatifu ya Bwana, ilimpasa Bwana kumtenga Abraham na mazingira ya awali ya familia yake. Kuna wakati Mungu anataka kuzungumza nawe, anatamani kukutenga na rafiki ambaye ni mnafiki. Anatamani kukutenga na rafiki ambaye ni mbea. Sasa kitendo cha kutaka kukutoa, yani unashangaa tu mnakosana yule mtu mnakosana naye na bado unaendelea kupambana naye. Wewe tulia, Bwana anataka aseme na wewe. Huenda ukibaki hapo atashindwa kuongea na wewe. Toka kwa jina la Yesu. Kimbia. Unang'ang'ana na mahusiano, mtu anakuambia hakutaki, unakomaa naye. Oh, mimi moyo wangu siwezi kula bila wewe. Acha, huenda huyo angekuwa ni kikwazo cha wewe kushindwa kuokolewa. Kimbia katika jina la Yesu. Toka. Toka. Unapambana na mtu. Huyo ndio anayezuia Bwana ashindwe kuzungumza na wewe. Bwana alipoona familia ya Abraham yote imezira kuondoka pamoja naye, Bwana akamwambia Abraham, ninakufahamu, ndio maana nimezungumza na wewe, toka, hao watakuchelewesha. Tacheleweshwa. Tacheleweshwa. Ngoja niwaambie jambo hili ninapokwenda kumaliza sasa. Sikia hii. Ushawishi wa ndugu na marafiki ungeliingilia kati mafunzo ambayo Bwana alitamani kukusudia kumpa mtumishi wake. Hivyo ikampasa kumtenga na kumuondoa mbali naye ili atimize kusudi lake. Haleluya! Kusudi la Bwana linaweza likashindwa kutimia ukiwa hapo ulipo. Toka. Tii sauti ya Bwana, toka. Bwana asingetamka maneno ya aya ya pili kama aya ya kwanza hajakubali kutoka. Bwana asingetamani, ngoja nikwambie, Bwana asingetamani kumbariki Abraham kama Abrahamu. Ngoja nikwambie, kila mbaraka unaouona kwenye maisha una masharti yake. Akamwambia, kwa sababu umenitii nitakufanya kuwa taifa. Tena taifa gani? Kubwa. Jambo la pili nitafanya nini? Nitakubariki.
Nitakubariki
Jambo la tatu sasa.
na kulikuza jina lako.
Jambo linafanya nini? Na kulikuza.
Kulikuza jina.
Jamani, na kulikuza. Mwambie jirani yako kukupatia kibali. Mwambie kukupatia kibali. Ngoja niwaambie wanakwaya wa Mgongeni, utakapoamua kumtumikia Bwana kisawasawa, hamtajitambulisha, Bwana atawatambulisha. Oh, mimi ni mchungaji wa SDA. Nani kakuuliza? Acha watu. Biblia inasema tutawatambua kwa matendo. Oh, mimi ni SDA. Siku ya Sabato ndio dini ya kweli. Nani kakufundisha? Tunatamani kuona kupitia matendo, maana kama maisha yako hayaakisi utukufu wa Bwana, umekufa. Abrahamu anaambiwa, kwa sababu tu umenikubali na ukanitii, ninaapa leo nitakufanya jina lako kuwa kubwa, nitalikuza jina lako. Wakipita huku wanasema jamani Mgongeni, nani choice hiyo. Jamani wakipita huku wanasema Mgongeni, wakipita huku Mgongeni, mpaka unasema hawa wamenijulia wapi? Ahadi ya Bwana amesema kwa kinywa chake. Jambo la nne na la mwisho tunapokwenda kuomba. Malizia nawe.
Nawe uwe baraka.
Jamani si useme amina.
Amen.
Mwambie mwenzako tamani kuwa baraka. Mgeukie tu vizuri, mwambie tamani kuwa baraka.
Kuna mtu akija kwenye kwaya tunasema kwaya imeharibika. Kuna mtu akija hata kwenye church board tunasema leo ajenda zitakuwa ni ngumu. Ngumu mno. Ngumu mno. Kuna mtu akikosekana hata kwenye kikao kile cha ukoo kile cha boma kile cha ukoo, watu wanasema afadhali hakufika. Maana angefika mambo angefanya nini? Tamani kila unapokanyaga ufanyike kuwa baraka. Yaani tamani watu wa Mgongeni mkifika mahali kuhudumu watu wanasema wasiondoke hii kwaya. Tamani Jonathan, popote unapokanyaga, kwa sababu umesikia sauti ya Bwana, unapopiga mguu pap, watu waseme huyu mtu asiakae tu hapa hapa. Ibrahimu anaambiwa wakati huo anaitwa Abraham, kwa sababu umenikubali na kwa sababu umenitii, kwanza wewe Abraham nitakufanya kuwa taifa kubwa. Jambo la pili, nitakubariki. Jambo la tatu, nitalikuza jina lako. Jambo la nne, nitakufanya kuwa baraka kwa ulimwengu. Katika usiku wa leo nazungumza na mpendwa msikilizaji na mtazamaji majira haya ya kwamba tamani Bwana akufanye kuwa baraka katikati ya ulimwengu. Nazungumza na baba ambaye uko hapa, tamani kufanyika baraka kwa familia yako. Tamani kufanyika baraka kwa watoto wako. Tamani kufanyika baraka kwa jamii iliyokuzunguka. Mama unanisikia, tamani kufanyika baraka katikati ya ulimwengu. Tamani kufanyika baraka ndani ya kanisa. Tamani kufanyika baraka. Wako kina baba wakirudi nyumbani tap, wanasema Idi Amin ameshaingia. Kila mtoto anatafuta kona yake. Ameshindwa kufanyika kuwa baraka. Ninarejea kisa hiki. Baba mmoja alikuwa anaishi na familia yake. Sasa siku moja mtoto akarudi jikoni, anamkuta mama akiwa jikoni anapika. Wakati anapika anamkuta mama analia. Anamwambia, mama, kwa nini unalia? Anamwambia, oh mwanangu, baba yake fulani hapo jirani amekufa, na ndio maana ninahuzunika. Mtoto naye akaanza kulia machozi. Anaambia, na kwa nini unalia? Anasema, oh, baba yake fulani akipita ananiletea pipi, baba yake fulani akipita ananiletea biskuti, amekufa mama. Mwishoni anamwambia mama yake, baba yetu naye atakufa lini? Eti baba yetu naye atakufa lini? Anaambiwa kwa nini? Anasema ni heri baba yetu angali kufa kuliko baba wa jirani. Kwa nini? Anasema baba akija akiwa amelewa, kazi yake ni kukupiga, nyumba haina amani, ni heri angalikufa baba, lakini baba yake fulani angekuwa salama. Tamani kuwa baraka. Jamani, tamani kuwa baraka. Jamani, tamani kufanyika kuwa baraka. Wako wengine kwa maisha yao kufanyika kuwa baraka, Bwana ataongeza baraka kwenye maisha yao. Wangapi wanasema katika usiku wa leo tumeisikia sauti ya Bwana tena? Nasi tunatamani kama Abraham alipoitii sauti ya Bwana, Bwana hakunyamaza, akamfanya kuwa baraka. Mtu wa namna hiyo, ninaomba mkono mmoja inue juu. Si asimame pamoja nami. Mlango uko wa wema, mlango wa Yesu, amen. Na hakuna kufunga mla. Imba, imba ukitafakari. Imba ukitafakari. Mlango uko wazi kwa ajili yako. Wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu, mlango huu kaa wazi, watu kolewe, maskini, matajiri wa mataifa, O mla kwangu kwangu wazee. Tunapokwenda kuimba beti hili wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali. Huu ukubali ni kutii amana ya upendo ili uweze kuishi. Tafakari wimbo huu, mwambie Bwana, Abrahamu alikutii hata ikiwa haelewi kutii. Mwambie Bwana, nisaidie, nisaidie nikutii. Tafakari beti hili. Mla maada mlango o msa huku amana aze. Tunapokwenda kuomba, nimeguswa niombee viongozi wa makambi, lakini nitaombea na viongozi wa kwaya hii. Kwaya mtoto hapa mbele, njoo hapa. Njoo kabisa hapa. Njoo hapa. Hili ombi ni kwa ajili yako. Msalaba tuta jabu uli wazi kwangu, kwangu wazi kwangu. Beti la mwisho lasema msalaba tutabeba daima, kwani furaha. Mmepewa majukumu makubwa sana ya kuongoza kundi. Mmepewa majukumu makubwa sana ya kuongoza kwaya. Watu wenye akili kama wewe na wengine wanakuzidi hata kwa elimu. Bwana waongoze. Bwana amewapa muongoze. Tafsiri ni kwamba hili kambi likienda vibaya, likienda vizuri, hawatazami watu wengine, mnatazamwa maana nyinyi mnaowakilisha hawa. Natamani Bwana wapatie nguvu. Bebeni msalaba mkijua hambebi peke yenu, kwa pamoja na Bwana. Na Bwana atawasaidia, si hapa tu, akiwaandaa kwa uzima wa milele kwao. Wakati mwingine wanaweza wakawa hawaoni njia kwenye makambi, lakini nakushukuru kwa maana bado uko pamoja nao. Ahadi yako ulioahidi ya kwamba si viongozi wa kwaya Mgongeni pamoja na viongozi wa makambi ya Mbotela, Bwana wasaidie viongozi hawa, wapatie hekima itokayo juu. Baba, ziko kempu miti hili kukutana kuishi maisha ya umoja. Bwana wabarikiwe viongozi hawa, wapatie hekima itokayo juu Bwana, wapatie uwezo utokao juu, wapatie mamlaka yatokayo kwako. Niwe jina lako Baba. Iko kwaya ya Mgongeni. Baba, leo nimesema niombee viongozi wa kwaya. Baba, nakuomba viongozi hawa wapatie maono. Kuongoza wanakwaya si jambo la kawaida, maana kila mtu anafahamu na akili yake, lakini hawa umewachagua. Baba, wale walimu wa kwaya wapatie nyimbo zitokazo juu, wale viongozi wa kwaya wapatie hekima itokayo juu, zaidi sana ukiwaandaa kwa uzima wa milele. Baba, liko kundi limesimama na wengine wakiwa wanatufuatilia katika mtandao, wamesema ni kweli tumesikia sauti ya Bwana kama Abraham na tumechagua kutii, na ahadi yako ni ile ile, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Baba, kundi hili la Mbotela limesimama, limekubali kutii sauti yako. Mambo manne yaliyopatikana kwa Abraham acha yakatimie kwao. Jambo la kwanza, wafanye kuwa taifa kubwa. Jambo la pili, kawabarikie katika kazi zao.